بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الأمين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tupo kwenye alfaslu thani, hukmu nikah, hukumu ya ndoa. Tulishilia kuisoma aya walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Anasema Sheikh rahimahullah, waqad tazawwaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika alioa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wake 11 na aliyobaki nao ni wake 9. Waqala, na akasema kama ilivyokuja hadithi ya Anas, inni atazawwaju an-nisaa, hakika mimi ninaoa wanawake. Kwa hiyo kuoa ni katika taratibu zake. Faman raghiba an sunnati, basi yeyote ambaye ataipuuzia na kuichukia sunna yangu, falaisa minni, huyo hahusiani na mimi. Wengine wakasema maana yake si katika wafuasi wangu wa kweli. Wengine wakasema kuichukia kwake sunna hiyo ya kuoa na sunna nyingine katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, likiwa limetokamana hilo na kuichukia sunna hiyo au kuto kuitakidi, mtu huyo anakuwa ni kafir kharij anil islam, kafiri aliyetoka katika Uislamu. Na ikiwa haitaki sunna hiyo, sio kwamba ameichukia au haitakidi sunna hiyo, kikubwa kitakachosemwa ni kwamba huyo amekhalif njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza jambo la kuoa katika hadithi nyingi. Walidhalika qala alulama, na kwa ajili ya msingi huo wamesema wanawazuoni, inna tazawuja ma'a shahwati afdalu min nawafil alibada, hakika kuoa, inna tazawuja, kuoa, ma'a shahwa, wakati wa matamanio, yani anayeoa kwa nini anasukumwa na matamanio yake akaona aoe, afdalu, kufanya jambo hilo ni bora zaidi, min nawafil alibada, kuliko ibada za sunna. Mwenye shahwa akaoa kafanya jambo adhim kuliko yeye angebaki kufanya tu mambo ya sunna. Hii ni kauli ya ahlul ilmi na ndiyo madhhabu ya jamahiri ulama. Lima yatarattabu alayhi min almasalih alkathira, na hilo ni kwa sababu ya maslahi mengi yanayopatikana katika kuoa. Kwenye kuoa kuna masalih mingi mazuri, maslahi, ikiwemo kukidhi shahwa katika sehemu ambayo ni mubaha, lakini kadhalika kuoa, anayefanya hivyo anakithirisha, kusudio lake akithirishe kizazi, na kadiri mtu anavyokuwa anazaa sana ndivyo kadiri anavyokuwa amefanya jambo ambalo analiridhia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anataka sisi tuzae kwa wingi ili akajifakharisha siku ya kiyama kwa wingi wa umma. Mtume anapenda awe na umma mkubwa kuliko mitume wote, anapenda hilo jambo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ukiangalia ile hadithi ya Ibn Abbas iliyopo kwenye Bukhari na Muslim, anasema nilimuona nabii yuko peke yake, hakuna aliyemwamini. Nikaoneshwa nabii ana mtu mmoja, nikaoneshwa nabii ana watu wawili.
Nikaoneshwa nabii ana watu hawajafika 10 ndio waliomkubali miaka yote aliyokaa. Alafu akaambiwa Muhammad, tazama huku, angalia katika huo upeo wa macho. Akasema nikaona sawadu na adhim, kiwingu kikubwa cha watu, mpaka wakatengeneza weusi kwa ule wingi wao. Mtume akahisi kwamba huu ni umma wangu. Anasema fadhanantu annahum ummati, nikadhani kwamba huu ni umma wangu. Faqila li, nikaambiwa hadha Musa wa qaumu, huyo hapo ni Musa na hao ni watu wake. Kwa hiyo ule wingi wa watu walidhani ni wake yeye. Alafu akaambiwa undhur ila al-ufuq, tazama kwenye upeo mwingine wa macho, tazama huku, tazama na kule. Asema nikakuta sawadu na adhim kuliko ule wa Musa na watu wake. Akaambiwa huo mkubwa sana sasa huo, hadhihi ummatuk, huo ndio umma wako. Wa ma'ahum 70,000, na miongoni mwa wale unaowaona kuna watu 70,000 wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu 70,000 kwenye umma wake wote huu, mbona ni wachache sana? Akamuomba Allah ziada, Allah akampa ziada kwamba kwenye kila mmoja katika 70,000 nyuma yake kuna 70,000 wengine. Kwa hiyo ukisoma hii hadithi ukaitazama vizuri utaona kwamba Mtume anapenda wingi wa umma alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wewe ukizaa ukizaa na ukazaa utatimiza fahari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana sisi hatuna uzazi wa ukomo wa uzazi. Waislamu hawana ukomo wa uzazi. Wewe zaa mpaka mwisho, yani mpaka tone lako la mwisho. Kuzaa kwamba anataka huyu anyonye kwanza, alafu akiachishwa huyu, alafu ndo nizae tena, hili hakuna ubaya, huu ni upangiliaji, lakini sio ukomo. Hatuna ukomo sisi. Sisi tunazaa mpaka tone la mwisho. Kadhalika katika maslahi yake ni kuwastiri wanawake, sababu wanaokufa wengi ni wanaume, madereva mabodaboda, madereva wa magari huku ni wanaume, vitani wanaokufa ni wanaume, wameacha wake zao, wameacha wajane. Kwa hiyo kuoa mke zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne kuna maslahi, kwa maana kuna unawapa hifadhi wale ambao huenda wasingelikuwa na hifadhi baada ya kuondokewa na wapendwa wao, na mengineyo katika masalih ya ndoa ambayo wanataja wanawazuoni. Anasema lima yatarattabu alayhi min almasalih alkathira, ni kwa sababu ya maslahi mengi yanayopatikana ndani yake. Wal athari alhamida, na athari njema, allati sanubayinu ba'daha, ambazo baadhi yake tutazibainisha fima ba'd, huko mbeleni insha Allah. Waqad yakunu nikahu wajiban, na huenda ndoa ikawa ni wajibu fi baadhi alahyani, katika baadhi ya nyakati. Kama idha kana ar-rajulu qawiya shahwa, kama pale ambapo mtu atakapokuwa ana matamanio mengi, ana nguvu za matamanio, huyu kuoa kwake yeye inakuwa ni jambo la wajibu. Wayakhafu ala nafsihi min almuharrami, akawa anaichelea nafsi yake kuingia katika haramu, illam yatazawaj, asipooa, kwamba yeye kila anavyojiona, mimi bwana nitafanya machafu tu, mimi hivyo ninavyoenda hivi, mimi nitakuja kufanya machafu, huyu kwake inakuwa ni wajibu. Fahuna yajibu alayhi an yatazawaja, hapa inakuwa ni wajibu juu yake mtu huyu aoe, liifafi nafsihi wa kafiha, kwa lengo la kuizuia nafsi yake anil harami, kutokamana na haram. Ifaf ndio alkaf, kuizuia nafsi yake kutokamana na haram. Wayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara ash-shabab, enyi kongamano la vijana. Wanasema ahlul ilmi yashmalu ar-rijala wan-nisa, hii amri imewavaa wanaume na wanawake, suala kwamba waume waoe, wanawake waolewe. Ya ma'shara ash-shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yeyote miongoni mwenu atakayeweza baa, takalifu za ndoa, kulisha, kuvisha, mahala pa kumweka, Na kubwa katika hayo kumudu tendo la kumwingilia. Kama unaliweza hili basi tawakkal ala Allah, oa. Ameamrishwa kijana wa Kiislamu. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani hilo hutoa msaada mkubwa wa kuweza kuinamisha jicho kuto kuangalia haramu. Wa ahsanu lilfarj, na hilo lina msaada mkubwa sana katika kuhifadhi utupu. Wa man lam yastati', na asiyeweza baa. Baa tumesema ni maskan, ni mahala pa kumweka, malbas mavazi, maakal chakula, mashrab vinywaji, wal mankah na kumudu tendo la ndoa. Hii ndiyo baa. Wa man lam yastati', na asiyeweza, fa alayhi bisawmi, ni juu yake afunge, akiwa ni qawiyu shahwa, na shahwa nyingi, avunje shahwa zake kwa saumu. Fa innahu lahu wijaun, kwani hakika saumu kwake yeye ni kizuizi kitakachomzuia kutokamana na haramu, sababu kitavunja matamanio yake. Wakati wa mchana ule ambao amefunga anajitahidi asibatilishe saumu yake kwa kuichunga ile saumu yake, kutoangalia yasiyofaa, itamsaidia mpaka ukifika jioni amefuturu, amechoka, amelala. Huo ni msaada kwake mpaka atakapowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamume aoe na mwanamke aolewe, na wala asimrudishe mtu aliyembishia hodi kwa lengo la kutaka kumuoa. Wanasema ahlul ilmi, akiwa huyo mtu ni kufu, ni kifani chake, anaendana yeye kuolewa na mtu huyo. Haya amesema al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Naam, tuisheni hapo. Kama kuna swali katika haya anaweza mtu akauliza kwa dakika hizi mbili tatu zilizobakia, au kwenye darasa la jana kama kuna mtu alikuwa na mushkil anaweza akauliza. Tafadhali. Nikutajie baa almaskan makazi, almalbas mavazi, yani umvishe. Jukumu la kuvisha ni jukumu la mwanamume, amvishe mkewe. Kuna watu wabakhili kwenye kuwavisha wake zao. Mtu ana mke wake na kichungi kimoja mpaka kimechakaa au kimebadilika rangi kutoka kwenye weusi kwenda kwenye rangi nyekundu. Anaona aibu baadhi wakati mwanadada huyu kutoka kwenda kwenye shughuli na wenzake. Hicho kijiguo tangu alichonunuliwa kwenye ndoa yao na mumewe ndio hicho hicho. Wako baadhi ya wanaume wako hivyo. Utakiwa uwe na mwanamume ambaye unamjali mke wako kila muda fulani, basi unajitoa kimasomaso. Yuko mwanamke analalamika asema huyu hajawahi kuninunulia hata chupi huyu. Wanakwenda kuambua, anakwenda kumuumbua mwenzake kwenye vikao. Nyinyi mashehe mnasema kwamba jukumu la mavazi lake yeye, huyu chupi hajanunulia. Sasa aibu vitu kama hivi. Yaani jiwekee utaratibu kwamba kila muda fulani basi unafanya kitu fulani. Wewe si unavaa kanzu nzuri nzuri, na wao kadhalika, basi wanunulie maabaya, abayatur rasi wanaita wenyewe, shungi zuri. Umeona kitu kizuri mchukulie mkeo. Huna kikubwa lakini kidogo anaona pia mke wako anaona kwamba mume wangu hana, lakini anajitahidi. Mara wamchukulia kijidira, wamchukulia kijora, wamchukulia gloves, wamchukulia soksi, sababu wao ndo mavazi yao haya. Siwe mke yupo yupo tu. Hapana. Hapana. Wanasemwa baadhi ya wanaume, wanasemwa huko mitaani na wake zao, sababu hawajali wake zao. Umeandika mangapi? Ya kwanza, ya pili malbas, ya tatu maakal wal mashrab, vyakula. Jukumu la kumlisha mke ni lako wewe, hata kama mke ni tajiri, ana mali, umemkuta na maduka yake, ana haisi zake mwenyewe azungusha, basi bado jukumu la kulisha pale nyumbani kwa mke wako huyo ni lako wewe. Akijitolea yeye ni katika mlango wa ihsani na wema. Lazima ulielewe hilo. Kwa hiyo usioe ukatafuta Ukitafuta kitonga, vijana wanasema utafuta kitonga. La, akikwambia yeye mwenyewe kwamba bwana wewe njoo ulale tu hapa, mimi nataka stara tu basi, nataka stara ya Kiislamu, njoo na kibegi chako basi, kirasketi kile cha mgongoni, ili siku tukikwazana wakivaa kirasketi chako huyo ondoka zako. Wallahi kuna mtu kasharushiwa kile kirasketi nje, tenda huko. Uje na fuso la nini? Uje na kitu gani mpaka uje na kenta hapa? La ngapi hilo? La tatu. Mal maskan, malbas, mashrab, mankah. Mankah ni ile jambo la sala, kumudu ile ibada ambayo kwa ajili yake mmekutana. Hiyo ndiyo baa. Na huambiwi kwamba lazima uwe unamudu kumlisha kila siku. Nyumba ya Mtume swalla sallam siku ngapi haijawaka moto? Siku tatu. Walikuwa wanakula al-aswadaini, tende na maji, nyumbani kwa Mtume Muhammad sallam. Yule sahaba ambaye alipokuja yule mwanamama wa kisahaba kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja yule mwanamke mbele ya Rasul alayhi salatu wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja kuitoa hiba nafsi yangu kwako, yani kama utanitaka niko tayari niwe mkeo, mbele ya masahaba. Na wakasema ahlul ilmi, si ubaya, hii si aibu. Mwanamke akamdhania kheri kijana fulani, mzee fulani, akamwambia bwana, kwa nini usinioe mimi? Si aibu. Mtume swalla sallam akamtazama juu mpaka chini, kisha akatikisa kichwa chake kwamba mimi hapana. Mtume ni mwanadamu, ana raghba ile wanaokuwa nayo wanadamu wengine. Yule mwanamke akawa amesimama mpaka kuna sahaba akamwambia, ya Rasulullah, kama huna kazi naye niozeshe mimi. Mtume akamwambia swalla sallam, lete mahari. Sina, katafute. Akaenda kahangaika, akarudi hana kitu. Nimekosa ya Rasulullah, amekosa mahari. Mtume akamwambia, nenda katafute hata pete ya chuma. Kuna pete ya fedha ile ni ghali kuliko ya chuma. Ya chuma hata 500 mia ngapi unapata. Katafute hata pete ya chuma. Akaenda akahangaika yule bwana, akarudi pete ya chuma pia akakosa. Sasa kwa mtu mwingine angekuja hivi kwamba unataka mwanangu wewe, mahari huna, wewe utamlisha nini wewe? Hebu nenda kajipange huko. Huenda alikosa siku hii, lakini siku ya pili Allah akamfungulia akapata. Tunataka kusema kwamba haina maana kwamba uambiwe umlishe basi kwamba kila siku lazima ale, asipokula wapata dhambi au ndoa imevunjika. Jambo hilo halipo. Jambo hilo halipo. Ndio maana wanasema katika masemo yao, ashindwaye pia ni mume. Kwa maana amekwenda usiku amehangaika, amerudi mtupu, hana kitu. Wavuvi baharini wale wanakwenda kwenda kuvua, anarudi mtu anarudi na vifaa vyake alivyoondoka navyo nyumbani, hata kidagaa kimoja hana. Wavuvi habari hizo wanazijua. Amerudi mtupu. Basi siku nyingine Allah anafungua. Kwa maana uwe ni mtu wa kujishughulisha kwa lengo la kumlisha mtoto wa watu, kumvisha mtoto wa watu, kumtibu. Baadhi walisema matibabu yako juu ya mwanamume, baadhi wamesema matibabu sio juu ya mwanamume, lakini ada zetu tunasema matibabu yako juu ya mwanamume. Itokee mwanamke yuko kama tulivyosema, amekubali kujiangushia baadhi ya haki zake. Bwana, mimi nataka uje ulale tu, jukumu la nikiumwa wala usijali, chakula ni juu yangu nini. Akisema mwenyewe, manake akijidondoshea chini haki zake, sheria inamtazama, inamzingatia kwamba ni kwa hiari yake. Wako baadhi ya kina mama wanakuwa katika mazingira hayo. Naam. Kuna mwingine mwenye swali? Mzee Ali, una swali? Huna swali. Inshallah darasa la kesho tutakuja kuzungumzia masharti ya ndoa, fi shuruti nikah, katika kubainisha masharti ya ndoa biidhnillah alkarim. Kesho juma ngapi? Jumapili. Ramadhani ngapi? 9.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.